Waheshimiwa, tunaendelea wizara hiyo hiyo. Mheshimiwa Bobali.
Gereza la Kingurungundwa lililopo wilayani Lindi linakabiliwa na uhaba mkubwa wa nyumba za askari pamoja na miundombinu mibovu. Je, serikali ina mpango gani wa kuboresha makazi ya askari katika gereza hilo? Gereza hilo lipo umbali wa kilomita 3 kutoka barabara kuu inayotokea Dar es Salaam. Je, serikali haioni kuwa kukosekana kwa mawasiliano ya barabara kutoka gereza ni jambo la hatari?
Hamidu Bobali, mbunge wa Mchinga, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inafahamu kuwa lipo tatizo la uchakavu na upungufu wa nyumba za askari wa jeshi la magereza nchini, na hali hiyo inatokana na baadhi ya nyumba kujengwa kabla ya uhuru ama katika maeneo mengine ambazo zilijengwa kwa matumizi ya muda wakati ikisubiriwa ujenzi wa nyumba za kudumu na za kisasa. Mahitaji ya nyumba za askari magereza hivi sasa ni nyumba 14,500 wakati zilizopo ni nyumba 4,221. Hivyo kuwepo kwa upungufu wa nyumba 10,279 ambao unasababisha baadhi ya askari kuishi nje ya kambi. Kwa sasa serikali ina mpango wa kuwajengea askari magereza nyumba 9,500 na mara baada ya mpango huo kukamilika, tunategemea kumaliza kero za makazi ya askari magereza nchini ikiwemo gereza la alilolitaja Mheshimiwa mbunge. Katika kukabiliana na tatizo hilo, serikali imeendelea na mpango wa kuzifanyia ukarabati mkubwa baadhi ya nyumba kwenye baadhi ya magereza na kujenga nyumba mpya. Ni nia ya dhati ya serikali kuendelea kuboresha nyumba za askari nchini zikiwemo za gereza la Kingurungundwa kwa awamu. Kwa sasa jeshi la magereza linajenga nyumba 320 za maafisa na askari hapo Ukonga, na fedha ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameshatoa kiasi cha shilingi bilioni 10 na bilioni 5 tayari, bilioni 5 tayari zilishatolewa kwa ajili ya ujenzi huo. Ni kweli kwamba barabara inayotoka barabara kuu ya Dar es Salaam kuelekea Lindi, kuelekea gereza la Kingurungundwa imekuwa haipitiki kwa gari wakati wa masika. Kimsingi barabara hiyo ipo chini ya halmashauri ya wilaya Lindi vijijini na ndiyo yenye jukumu la kuifanyia matengenezo barabara hiyo kwa kuwa haiishii gereza tu bali inaendelea kwenye vijiji vingine. Jeshi la magereza limekwisha kufanya mawasiliano na mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Lindi vijijini ili barabara hiyo iweze kutengenezwa na kuepusha adha inayojitokeza wakati wa masika.
Asante Mheshimiwa Bobali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza Mheshimiwa Waziri, pamoja na majibu yako, lakini majibu ulionijibu yamekuwa too general. Mimi niliulizia swala la Kingurungundwa, lakini umetoa takwimu nyingi za magereza ya Ukonga na maeneo mengine. Sasa swali langu la kwanza la nyongeza, nahitaji kufahamu hizi nyumba ambazo umezisema kwamba zinajengwa nyumba 320 huko Ukonga na maeneo mengine, je, kati ya hizo Kingurungundwa zinapelekwa nyumba ngapi? Swali la pili, katika gereza lile kuna shida kubwa ya maji ambayo inasababisha wakati wengine wafungwa na askari watumie muda mwingi kabisa kutafuta maji, na kama inavyofahamika hili ni gereza maalum kwa mkoa wa Lindi, limewekwa mbali kidogo na makazi ya wananchi kwa kazi maalum ambayo nadhani waziri unaijua. Sasa Mheshimiwa Waziri, naomba kupata commitment yako, ni lini serikali itawapatia maji gereza la Kingurungundwa na jirani zao wa Mji Mwema ili kuondoa maafisa wa gereza lile?
Mheshimiwa Waziri, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu maswali ya nyongeza ya Mheshimiwa Bobali, golikipa wa timu ya bunge na wabunge wa Yanga kama ifuatavyo. Moja, swala la nyumba za Ukonga tulikuwa tunaelezea tu commitment ya serikali kuhusu askari, nyumba za askari magereza. Kwa maana ya kwamba zinajengwa kule ni mwendelezo, tunaendeleza kutatua tatizo hilo na tunakamilisha nyumba zingine ambazo ziko katika hatua za mwisho ili askari waweze kuhamia. Hatuzihamishi zile za Ukonga kwenda gereza lile. Na kuhusu upande wa maji, hata wakati napitisha bajeti, Mheshimiwa Salma Kikwete aliniambia hata shika shilingi, lakini anaomba siku nikipita Lindi niende kwenye gereza hilo kujionea tatizo hilo la maji. Na Mheshimiwa mbunge, Umelitaja jambo hili, naweka uzito, nitakapozungukia kule nitahakikisha napita kujionea, lakini hoja hiyo tumeshaipokea kama serikali kuhakikisha kwamba tunaweka kipaumbele kuweza kuhakikisha kwamba swala la maji linaenda sambamba na hilo la barabara ambalo lilikuwepo kwenye swala la msingi.
Mheshimiwa Nditiye.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Gereza kuu la wilaya ya Kibondo pamoja na kuhudumia Watanzania na mahabusu kwa wafungwa, linahudumia vile vile mahabusu na wafungwa kutoka nchi jirani ya Burundi kwa maana ya wakimbizi kwa wingi sana. Lina upungufu mkubwa sana wa maji, na shirika la kuhudumia wakimbizi la UNHCR liliahidi kwamba litasaidia kuleta mradi wa maji kwa gereza lile, na taarifa tulishazitoa mpaka kwa waziri wa mambo ya ndani. Je, serikali imefikia hatua gani kuwalazimisha sasa wale watu wa UNHCR walete maji katika gereza hilo la Kibondo? Asante.
Sasa Mheshimiwa Waziri, kwa kifupi. Mheshimiwa Waziri, bajeti yake imepita wiki iliyopita, ndio kwanza amepata pesa, anashughulikia matatizo yenu yote. Sasa ukijibu jibu kwa magereza yote yaliyokuwepo.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Nimpongeze Mheshimiwa Nditiye kwa kufuatilia jambo hili na mara kwa mara tukionana amekuwa akinikumbushia jambo hili hili. Nimwambie tu kwamba kati ya wiki hii mpaka wiki ijayo timu ya shirika linalo wawakilishi wa shirika la wakimbizi duniani hapa kwetu nchini pamoja na wadau wanaoshughulikia masuala ya wakimbizi watazungukia mkoa wa Kigoma, watazungukia makazi ikiwemo gereza hilo, na moja ya ajenda kubwa wanaoenda kufanya ni kuangalia miundombinu jinsi inavyoweza kusaidia uwepo wa watu wengi katika makambi pamoja na magereza kama hilo ambalo umelitaja.
Mheshimiwa, tunaendelea. Wizara ya Viwanda, Biashara, Uwekezaji, Mheshimiwa Latifa Chande.